Ah, tulia.
Madara wewe pia kumbe huwezi okoka.
Wachana na huyo. Wachana na huyo. Wachana na huyo. Wachana na huyo. Sweetheart. Princess.
Alikuwa mbaya. Sawa? Hata daktari tuko hapa na daktari mwenye amemtoa vitu zenye alikuwa amerushiwa, sio kupenda kwake. Kaa chini usikie, kama hutamhitaji haina shida, lakini kwanza msikize akueleze shida yake.
Enda kaa naye kwa nyumba yangu. Na kama unataka niendelee kukusaidia mama, kama unataka nikusaidie usaidizi wangu, hakikisha huyu ametoka kwa nyumba yako.
Kenya, Tanzania, USA, Canada, Burundi, hata ulimwengu mzima. Tunahakikisha kila mtu anapata haki yake.
Welcome to Rizy P.
Daktari, hii mambo ni ngumu, lakini tumedeal na vitu mingi kushinda hata hizi.
Sana sana, lakini kwangu kubwa. Sasa hii ni kitu nasema ni ngumu.
Sasa kama bro wewe unasikia, by the way, daktari amekuambia unasikia aje? Unasikia kuna network?
At least nimejifahamu, nimetulia na naelewa at least nahisi poa, nahisi vizuri, kuna mambo naelewa.
Unasikia kuna network? Unasikia kuna mambo mzuri.
Unaweza kubadilika badilika.
Ndio.
Aha.
Hata mi nimeshukuru.
Umeshukuru nini na wewe ndio umepeleka kijana kwako kurogwa?
Si wewe ndio umeleta hizi vitu zote?
Si nilisema pole. Si nilisema
Pole,
Sasa pole pole inasaidia.
apelekee kijana wake pole.
Ehe.
Mimi I am not inside that. Sawa?
Hisi yako na kijana yako, shauri yako.
Daktari, bro, what do you want?
Unataka nini sasa hii?
Mimi kitu ambacho naomba tu daktari kwa uwezo kwamba namuomba tu anisaidie nipate barafu ya moyo wangu, malikia wa maisha yangu, bibi yangu na watoto. Ule nilikuwa nampenda pamoja na watoto wangu ambao tulikuwa tumepata naye. Hilo ndio jambo naomba tu daktari, kwa unyenyekevu, kwa upendo, kwa uwezo unisaidie nirudishe familia yangu. Mke wangu nilikuwa nampenda kwa dhati, nisaidie nipate bibi yangu na watoto wangu.
lakini Daniel,
Hilo ndio jambo nataka mama.
si umetengeneza ukakuwa, si unaweza kuoa kasichana kadogo?
Hilo ndio jambo nataka, tupate bibi yangu na watoto.
Kadogo kama mgani?
Hiyo ndio nataka.
Unataka kuleta mtu tunatoshana naye kwa boma?
Hapana, hiyo ndio nataka.
Nakuuliza kadogo kama mgani?
Karika tu. Unajua sasa huyu bibi ni mkubwa kumliko.
Mgani? Unaongea juu ya ule mtoto wa mganga?
Angalia
Sasa tukikaa
Wewe ndio
vitu sasa mama
naye kijana,
Wakati alikuwa anamuoa,
umeanza.
hiyo sasa wakati alikuwa anaumwa alikuwa mdogo.
Mama umeanza.
hakuwa anaona, ama wewe ndio umemfanya mpaka amekaa mzee?
Nimeshapata watoto.
hapana, hapana,
Umemtesa hadi akazeeka.
Mimi nahitaji daktari, usikilize mambo ya mama yangu kwa sababu
hapana Daniel,
Sawa.
unajua mahali alikuwa ametuweka.
tunaweza pata wajukuu wengine.
Sasa wacha tufanye sawa, hatujakataa.
Nahitaji bibi yangu mpendwa na watoto.
Unajua bado hujaacha uchawi.
Hujaacha huwezi.
Ukisikia ukifanya hivyo wewe hujaacha uchawi wewe.
Mtu hawezi.
Uchawi nimeacha, uchawi nimeacha.
Kama ulikuwa umepeleka ukafunga kijana wako mpaka nguvu za kiume zikapotea,
Lakini sasa hata wewe kijana yangu tutakuwa tunakaaje na mtu tunatoshana na yeye, eh?
Sasa sasa daktari amenitengeneza. Nahitaji familia yangu. Nakaa naye kwangu, si kwetu,
Si anakaa kwake.
na unafaa kutoka kwake.
kwangu.
Si hakuna nyumba yake ushago, aende ushago.
Ako na nyumba yake.
Hapana Daniel, usinifukuze, ni ya kijana yangu
Madhe, boma ni ya nani? Mwenye boma ni ya nani? Anaoa mtu mwenye anataka, wewe ndio unamchagulia.
kwa
Nakuuliza swali. Mwenye boma ni nani?
Ni mimi,
Wewe ndio ulitengeneza boma. Pesa yako imetumika hapo.
pesa yake ndio imetumika, lakini boma ni yangu
Inakuwa yako aje? Amekuoa.
kwa sababu ni mimi niko hapo.
Bibi yake ni nani?
Unaona sasa hataki kuongea. Hiyo ni ukweli. Juu namuuliza swali ya ukweli. Na mimi nataka bibi yangu na watoto.
Sasa
Hiyo ndio naomba tu daktari.
wewe ndio unatafuta vile unataka kukaa. Unataka nani na nani hutaki.
Nataka bibi yangu na watoto. Huyo ndio nampenda, barafu ya moyo wangu, malkia wa maisha yangu.
Correct. Sasa huyo mwenye unataka wanasemanga hata Mungu kwenda mwambie Mungu, naomba unisaidie tu nikae hivi. Mungu anaenda anakusaidia unakuwa nayo.
Hiyo ndio nataka daktari.
Sasa pia vile umefika hapa na unaamini Mungu, bibi yako ndio anakuletea saa hii.
Hiyo ndio naomba. Ndio. Asante. Asante.
Yes.
Nafurahi. Na akikuja nitafurahi. Siku nyingi hatujaonana.
Bibi yako anakuletea tu saa hii. Saa hii, saa hii. Wacha nikuletee bibi yako. Sasa bibi yako anakuja.
Anakuja.
Bibi yako anakuja, anakuja.
Anakuja.
Bibi yako anakuja tu.
Kijana, tulikuwa tumesikizana uchukue bibi mwingine, si wewe umetengeneza
Wacha kuja. Wacha kuja.
Hiyo ni maisha
Wachana na
ukapata wajukuu
yake.
mama.
wengine.
Hiyo ni maisha yake.
Daktari, nangojea Saa hii nitamuona.
Anakuja tu saa hii.
Daniel, nimekwambia unaweza pata bibi mwingine na ulitengeneze
Bibi ata
Mama
upate wajukuu wengine.
Maisha ni yake.
tumeshapita huko mama.
Maisha ni yake. Anachagua kila kitu yenye anataka.
Tumeshapita huko. Mimi natamani kuona bibi yangu.
Sawa?
Ni siku nyingi sijamuona.
Tunataka aone bibi yake.
Wewe umemwona huyo bibi, unajua tunatoshana.
Sasa mzee.
Naam. Ndio.
Huyu bibi yako nakuletea saa hii.
Unamleta saa hii?
Namleta tu saa hii.
Saa hii hapa.
Saa hii utaona bibi yako.
Natamani sana kumuona, nitafurahi sana kumuona.
Hata vile na hisia, hata yuko mbali.
Naam. Hayuko mbali.
Yuko tu hapo mbele, hata yuko mbali.
Kweli daktari.
Natamani sana kumuona bibi yangu.
Hata hayuko mbali, hayuko mbali.
Ni siku nyingi hatujaonana na yeye, natamani sana kumuona.
Utamuona tu. Anaweza ni ule? Si ndio ule?
Ni huyo.
Si ndio ule?
Ni yeye.
Ni yeye.
Ni yeye.
Ni yeye.
Hey, Mungu asante. Mungu asante.
Naenda wapi?
Eh?
Nakuja huku.
Namuona.
Au
Ni asante.
Kai, kwani hao ni nani?
Eh?
Huku ni wapi?
haujui penye huko?
Nani amenileta huku?
Mimi ndio nimekuleta huku.
Ah?
Ni nini kimenileta huku?
Umenisahau?
Mimi ndio nimekuleta huku.
Umenisahau?
Kwanza mimi sitaki kuwaona hii familia, sitaki kuwaona tafadhali.
Kwa nini?
Mbona?
Mumeniharibia maisha yangu.
Sio ni bibi yangu.
Mumeniharibia maisha yangu.
Njoo unisalimie.
Hapana, hapana, hata siwezi.
Kuja, kuja tu, kuja tu, kuja tu, kuja tu, kuja tu,
Nini mbaya?
Oh, siwezi, siwezi.
kuja tu.
Nakuona hata nashangaa.
Ah, wacha kugombana.
Nakuona nashangaa.
Usishangae. Usishangae.
Sweetheart.
Hata nikiona huyu mama yako vyenye amenifanyia.
Madhe unaona?
Honey.
Vyenye amenifanyia, alinipeleka kanisa naenda na matako
Unaona kama anakuogopa. Inafaa saizi
Hapana, sio hivyo, ni huyo.
nyuma. Sitaki hata kukuona. Tafadhali sitaki hata kukuona.
Madhe bado unampoint saizi inafaa umbembeleze.
Kubali mpenzi.
Nimekuja hapa aje kwanza?
Na umesema umeokoka.
Malkia wangu.
Nimekuja hapa aje?
Madhe hata wewe pia kumbe huwezi
Tulia.
Kwanza hiki nikikiona hivi nasikia hata
okoka.
Wachana na huyo.
kutabika. Nasikia hata kutabika saa hii.
Wachana na huyo. Wachana na huyo. Wachana na huyo.
Tafadhali hebu niondokee, mimi mtu asiniguse we.
Sweetheart. Princess.
Usiniguse. Mimi siwataki, nishamalizana na nyinyi.
Tulia, tulia. Kwa nini?
Ukiniona nimeshakaa venye nilikuwa.
Bado nakupanda, bado nakupenda.
Ukiniona nimeshakaa, we, hebu achana na mimi, enda kwa mama yako.
Bado nakupenda. Kuja, nisalimia hata.
Enda kwa mama yako.
Wachana na mama, maisha ni yangu ni ya wewe.
Endea kile kinyagarika chako huku.
Wachana na yule.
Enda ukaoe hiki kinyagarika chako.
Tulia, tulia sweetheart.
Hapana. Mimi hii familia imelaaniwa, siitaki,
Princess. Nakupanda.
Ona, ona.
tafadhali siwataki.
Tulia, tulia mama, tulia.
Ona, Madhe.
Huyu kai, huyu ni nani?
Tulia.
Kuja, kuja.
Huyu ni nani?
Usitoroke.
Kuja, kuja tuwasaidie.
Kuja.
Umekuja hapa
Mimi ni mtu wa kanisa naombaga Mungu.
Kuja.
Mimi sitaki kuona, hapana.
Huyu ni mtu wa Mungu. Huyu ni mtu wa Mungu.
hata mimi ni mtu wa Mungu.
Mimi sitaki kuona huyu.
Njoo, njoo,
Nani amenileta hapa?
Mimi ndio nimekuleta huku.
njoo.
Sitaki kukuona.
Yeye ndiye
Huyu ni nani?
Tunataka tukusaidie.
amekuleta, mtu wa Mungu.
Kwani
Tumekuleta hapa tukusaidie.
Huyu ana roho.
mnaniingiza kwa waganga?
Tumekuja hapa tukusaidie.
Mimi naombaga Mungu.
Huyu ni roho.
Mama yako alijaribu kunipeleka kwa waganga, sikuenda.
Hapana. Huyu ako na uwezo ndiye amekuleta hapa.
Hapana, mimi sitaki kuona mganga.
Kuja, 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 kuja.
Kuja.
Sitaki kuona mganga mimi.
Kuja.
Kuja, kuja tukusaidie Madhe.
Kuja, kuja.
Sasa mnataka kuniingiza kwa uganga?
Hapana, si uganga.
Hakuna siku nitaingia, hata mfanye nini, sitaingia kwa uganga mimi.
Sio uganga, sio uganga. Tulia.
Na nyinyi
Hakuna mwenye atakuingiza kwa uganga.
Sweetheart.
Hakuna. Kuja, kuja, kuja ukae chini.
Tulia, tulia.
hapana, hapana.
Wacha kwanza nikuletee kiti.
Honey.
Nifuate mama yako kanisa ya kuingia na matako. Hakuna wakati nitafanya hivyo.
Wacha
Tulia mama.
Hapana, nimekataa.
kwanza nikuletee kiti.
Tulia,
Wacha nikuletee kiti.
Hapana, no.
tulia, tulia, tulia. Sweetheart, tulia, tulia,
Hapana, mimi sio kuja.
Madam, siko ubaya, let me tell you.
tulia.
Wacha tukuletee kiti ukae hapa.
Huyu si yeye alikuwa mbaya. Sawa? Hata daktari tuko hapa na daktari mwenye amemtoa vitu zenye alikuwa amerushiwa, sio kupenda kwake. Kaa chini usikie, kama hutamhitaji haina shida, lakini kwanza msikize akueleze shida yake, sio kupenda kwake. Si uliona airport venye aliproposia yule mwanamke mwingine akakuonyesha madharau, sio kupenda kwake. Tafadhali.
Sasa nataka kukuuliza aje wewe msichana, unataka kunirudisha kwa shida?
Hapana, hakuna shida.
Sio shida Madhe.
Wewe kaa chini usikie vitu nakwambia.
Ndio.
Kaa tu chini,
Mimi siwezi rudi kwa shida tafadhali.
Sio shida.
haina shida.
Hapana, tulia,
Kaa tu chini Madhe usikie.
Kaa tu chini
tulia.
Ile mateso nimetesewa kwa hii boma, sitaki hata nikifikiria
Na ndio hiyo tunataka ujue,
Naelewa
nasikianga
na hiyo ndio unataka
Kaa tu chini.
nakufa machozi.
kusikia
Kaa chini.
makosa haikuwa yangu,
Nikikumbuka tu nasikianga tu
reason ya hizo
na mimi nimekutafuta, nimekutafuta kama gold, nimekutafuta kama dhahabu,
nikifa tu. Hii familia imenitesa sana. Hapana, sitaki hata kuwaona.
Madhe kama sawa, nyamaza
sikuwa nakupata.
sikia.
tutakusaidia.
The reason as why huyu kijana alikuwa amerushiwa uchawi. Kaa chini ueleze, sio
Ndio,
Si unataka kujua?
kupenda kwake.
Si pia wameleta mganga ndiye huyu.
haikuwa kupenda kwangu.
Hapana,
Huyu si
Mimi sio
huyu ndiye
mganga.
mganga.
amemsaidia.
Mimi ndio nimemsaidia.
Huyu anaitwa daktari.
Kaa chini,
Sasa nitajuaje?
Kaa chini tukwambie.
Kaa chini utasikia.
mambo yenye atakuelezea.
Sawa?
Nikae chini munirudishe kwa hii boma.
Hapana, kaa hapa usikie.
Tunataka kukaa chini tutengeneze.
Unaona vile huyu mama anakaa uchawi. Ona vile anamrushia.
Huyu ni kujifanya, huyu ni kuona mdomo, huyu ni kujifanya.
Unakumbuka airport uliniambia aje?
Kaa hapa mama.
Ile siku airport.
Huyu ameniroga mpaka nikitembea naonekana kama anaenda kinyume nyume.
Ndio
Haya, kaa hapa mama.
Usijali, usijali.
nakuuliza ile siku airport si uliniambia mama ndio amewekea kijana, kijana sio mbaya. Sasa kaa chini tukwambie.
Kaa chini utulie sweetheart.
Sasa kaa chini, kaa chini, kaa chini.
Sawa, kaa chini
Kuja ukae huko.
Kaa tu chini. Mimi bado naogopa.
mama.
Ah, usiogope kama tuko
Malikia,
Kaa hapa, kaa
hapa. Aya, kaa hapa.
kaa chini.
hapa basi.
Kaa hapa.
Sawa sawa, kaa chini.
Na huyu mganga asiniguse.
Bro, kaa. Huyu si
Si
Mimi sio
mganga, huyu ni
mganga.
mganga.
daktari.
Kaa chini.
Mimi nimesaidia mzee wako.
Kijana, kaa hapa kwa bibi yako.
Kaa chini.
Aya, kaa hapo.
Mama, songa hivyo, enda kwa mganga mwenzako huko. Toka karibu na yeye, enda huko.
Na mama amesema ameokoka na bado anabeba mapua.
Daktari, kaa hapa.
Na anasema ati yeye ameamua kuokoka.
Hakuna kuokoka, ameokoka hapa.
Mama ndio unasema umeamua kuchange. Unataka kuchange.
Huyu hawezi okoka hata akikunywishwa na chupa, hawezi okoka.
Achana na yeye sasa.
Sasa nikuulize swali.
Naam.
Huyu ndio bibi ambaye unasema.
Huyu ndio bibi yangu. Huyu ndio malikia.
Nilikuwa, sema nilikuwa.
Huyu ndio barafu ya moyo wangu.
Sema nilikuwa.
This is my
Madhe, muelewe tu hizi vitu walimfanyia. Mimi ndio nimemsaidia.
Nasikia vibaya sana.
Najua unasikia vibaya. Sasa tuko hapa, mimi niko hapa pamoja na Rizy P hapa tukusaidie mrudiane na bwana yako.
Si uliongea na mimi airport na ukaniambia unataka usaidizi, na ndio maana tumekuleta hapa tukusaidie.
Si uliongea naye?
Nimetulia, nimetulia.
Unajua huyu bwana bro, unaweza eleza bibi yako
Unaweza mwambia everything kitu yenye imekuwa kitabu tuanze.
Ndio. Sasa mpenzi, tulia.
Wanani?
Mpenzi wangu, tulia.
Direct unaona vile hao wanafanya hawa vile wanafanya vitu kama nini?
Nikueleze vile mambo yalivyokuwa. Sawa sawa. Tangu nilipotoka hapa nikaenda ng'ambo, nilianza kusaidia mama. Wakati nilianza kusaidia mama, hakupenda wakati nilikuwa nakutumia pesa na wewe
Ukimpea.
Kwa nini hukuoa mama yako?
unampatia, na wewe unampatia, na wewe unampatia.
Kwa nini hukumuoa?
Tulia nikueleze. Wewe ndio mpenzi wangu na wewe ndio nakupenda.
Nasikia unanibo.
So wakati nilikuwa nakutumia pesa ukimpatia sehemu na wewe unabaki na kiasi kingine, taka hiyo pesa yote nikuwe natuma kwake. Katika hii harakati ndiye alifikiria kwenda kwa mganga, ndio hiyo pesa yote nikuwe natuma kwake. Sasa wakati alienda kwa mganga akapewa dawa akanifanyia maneno. Wakati alinifanyia hayo maneno, ndio sasa akaleta huyu mwanamke wa pili.
Nyamazeni hapo.
Sasa huyu mwanamke wa pili, kwa sababu yeye ni mtu modern, ako na simu touch. Sasa nikituma pesa ilikuwanga inakujia kwake. Sasa pesa ikikujia kwake, anapatia mama kwa mikono. Sasa wanafanya vile wanataka. Na kwa sababu wewe ulikuwa mtu mcha Mungu wa dini ya ukweli, hangekubali. Lakini kwa sababu huyu alikubali mambo yake, alikuwa anamshawishi wanafanya vile wanataka. Kwa sababu huyu alikubali, wakaenda mpaka kwa mganga. Lakini wewe kwa sababu ulikuwa umeshika kanisa vizuri, hakutaka wewe, kwa sababu wewe ulikuwa umeshika dini ya ukweli. Na kwa sababu hakutaka watu wawili, nikae na bibi wawili, ndio maana alifanya uchawi ukatoka kwa boma akakufukuza pamoja na watoto.
Sasa nataka Mabebu, songa hapa, songa hapa karibu.
Ndio akaleta huyu, ndio akakaa kwa boma.
Kuja ukae hapa. Songa hapa.
Nilikwambia mama yako ni mchawi ukakataa, ukasema mimi
Ah, wewe songa hapa.
Wakati ule sikuwa naelewa. Sasa wakati ule ndio naelewa baada ya kutolewa ule upofu wa uchawi kwa macho
Songa hapa.
sasa umejielewa.
na daktari.
Uko sawa, uko sawa, umejielewa.
Sasa ndio niko sawa, sio niko sawa saa hii.
Huyu ako sawa. Nimemsaidia ako sawa.
Niko sawa kabisa. Sikuwa naelewa
Madhe.
Uko sawa, hayuko kwa mfuko ya mama yake tena.
hata nini ilikuwa inafanyika. Hapana.
Si ulisema alikutoroka kwa airport? Madhe alikufanyia nini kwa airport? Hebu niambie nini alikufanyia mama?
Mama yake ndio alinifukuza kwa boma.
Na kwa airport nini ilifanyika?
Huyu alinikataa, alikuwa anataka kuoa hiki.
Hiki ni nani?
Mbona saizi haendi kwa kama hajabadilika?
Mimi hata simkumbuki ukisema ati nilikuwa nataka kumuoa.
Mwambie aende.
Huyu ndiye namuona kwa mara ya kwanza.
Au kuwa anamjua, hakuna kitu alikuwa anajua.
Sikuwahi muona. Hata nashangaa ukiniambia nilikuwa nataka
Madhe. Madhe.
Hukuwa unamuona na pete ilienda wapi?
kumuoa. Kwani kulikuwa na pete hiyo siku?
So umesikia maneno ya pete? Madhe, nataka uongee, umwambie, uniambie, umwambie mbona ulimfukuza home.
Juu hakufuata maadili yangu.
Maadili gani?
Anajua.
Mimi kitu ya kwanza siwezi fuata. Mimi nimelelewa na ile njia mzuri ya kumcha Mungu.
Kabisa. Ndio.
Siwezi enda kwenye unaenda ukiangalia nyuma.
Ndio.
Utaenda aje kwa kanisa matako ndio inaongoza? Utaenda aje kwa kanisa unaongozwa na matako? Mimi sikuwa nimelelewa na hiyo jua.
Hivyo ndio alikuwa anaingia kwa kanisa.
Hivyo
Mimi nikakataa, ndio maana akanifukuza kwa boma.
umefanya makosa, umekunywa maji baridi, lakini nitakusaidia. Sasa nikuulize. Madhe alikutuma mahali. Madhe mlikuwa mnaenda naye kanisa.
Tulienda naye mara ya kwanza. Pia yenye alinionyesha mimi hiyo nikaona hapana. Kukaa tu kwa hiyo kiti, nilisikia nywele zinasimama, kila kitu haifanyi sawa, nikaona nitaka hapa nikufe.
Haiwezi.
Na ni mimi nimejileta. Nikafanya nini?
Ukatoka.
Na kutoka hiyo wakati sikuwa naenda na yeye kanisa. Aongee aseme kama tulikuwa tunaenda na yeye. Mimi nilikataa.
Nywele zilisimama.
Madhe, ukiongea hapa vizuri jana nitakufanyia. Madhe, ni nini ilikuwa ulimpeleka kanisa? Mbona ulikuwa unamwekea ati hakuwa analala kwa nyumba?
Hakuna kitu niliwekea huyu msichana. Hata ni mama, ni mkubwa kushinda hata mtoto wangu.
Ni bibi yangu, ni bibi yangu.
Wewe ndio mwharibu, amekuwa hivyo.
Hiyo ndio chaguo langu.
Unaangalia miaka kwani wewe ndio umenioa mama adabu.
Wewe ndio umemharibu.
Huyu ni bibi yangu nampenda.
Hebu
Mimi nilimpeleka kanisani.
kanisa gani yenye watu anazunguka na nyuma?
Hakuna kanisa tulikuwa tunaingia na nyuma. Aseme ukweli alikuwa anaenda wapi?
Huyu mama hajabadilika mama.
Unaona?
Juu wakati ule alisema hii, sasa wakati huu anasema.
Nini?
Mama yako
Sasa umeona bibi yangu hapa, sasa hutaki kumuona na huyu
Bibi ya nani?
sasa Madhe,
ni bibi yangu.
Hai.
watoto wako wapi?
Tuko tu na huko.
Na huko.
Tulitafuta nyumba. Ile mateso tumetesewa kwa hii familia.
Tafuta nyumba.
Pole.
Hata watoto wangu siwezi rudisha hapa.
Pole.
Kila kitu itakuwa ni sawa. Ndio maana mimi kama daktari niliamua nikuite pamoja na Rizy P hapa, tulisema tukuite ukuje. Mimi ndio nikafanya ukakuja hapa.
Bwana yako alisema vizuri, anataka bibi yake na watoto.
Kabisa, kabisa.
Sivyo uliniambia?
Hivyo ndio nataka.
Uliniomba bibi.
Mzee, bibi mzee.
Huyo ndio bibi yangu.
Madeni mzee,
Walisema
Hiyo ndio chaguo langu.
hata useme ni mzee, bwana yako ndio anamtaka, sio wewe.
Hiyo ndio chaguo langu.
Sawa, sio wewe ndio unamtaka, hata kama unasema ni mzee.
watoto ni sura mbaya, waende wazae na hiki. Tuone kitatoa nini.
Wacha kuniita.
Huyo achana na huyo.
Walikuwa wanasema mtoto ni sura mbaya.
Nikikuona nasikia kuchafuka roho.
Wewe ndio napenda. Wewe ndio bibi yangu.
Na huyu mchawi mmekaa na yeye hapa.
Mimi sio
Huyo ndio bibi yangu.
Madainilo, madainilo muone.
mchawi. Tafadhali, mimi sio mchawi.
Madainilo muone.
Wachana nao, wachana nao.
So, daktari ameeleza kila kitu.
Wachana nao. Wewe ndio napenda.
Bwana yake ashamuelezea kila kitu vile ilikuwa.
Na ameomba msamaha.
Bwana baada ya jambo msamaha, nataka sasa bwana amuombe bibi yake msamaha. Kitu yenye nafanya wewe maamuzi ni yako. Si wewe ndio ulikuwa unataka bibi? Nimefanya juu chini yangu, nimekuombea bibi amefika. Sasa kuomba msamaha kama mnamtaka kama mtaki, mambo kwako. Sawa.
Ndio.
Sasa mimi nimekupea nafasi.
Okay.
Yeah.
Bibi yangu.
Bibi ya nani?
Naomba.
Unaniomba kwani mimi ni Mungu?
Usikatae. Hapana, sio hivyo.
Omba mama yako. Sio mimi.
Sio hivyo.
Omba mama yako msamaha. Tafadhali.
Wacha tu,
Wacha tu usimpigie
Naomba.
tafadhali usiende.
magoti chini.
Usiende.
Usinipigie magoti, mimi si Mungu.
Wacha tu.
Hebu amuka.
Sasa unaona mpaka bwana yake anakupigia magoti chini.
Hapana. Mwenye
Tafadhali.
Msikize.
anapigiwa magoti ni Mungu tu
Aya, sawa,
Tafadhali.
peke yake.
kaa umsikie.
Tafadhali.
Mimi
Msikize.
Kete basi.
usinishike.
Kaa,
Kaa tu
Mimi
keti.
umsikie, kaa umsikie.
hata naomba mnipee kitu ya kuweka kwa masikio.
Keti.
Mimi huyu nikimuona nasikia vibaya
Naomba uketi, unisikilize.
Ukae chini.
sana.
Kaa tu umsikie.
Naomba.
Tafadhali.
Kaa
Hii familia mateso
Keti.
umsikie.
yenye wamenipitisha hata sitaki
Sio yeye, hata
Kaa tu
kuwaona.
Kaa.
umsikie.
kijana mwenyewe alikuwa mpaka
Kaa, nataka nikueleze unisikie tafadhali. Nakuomba.
Hata sitaki hata kukuangalia.
Ona, kaa tu umsikie.
Naomba, kaa.
Kaa chini umsikie. Kaa tu chini umsikie.
Kaa. Naomba unisikilize.
Ameamua kuomba msamaha, kaa tu umsikie.
Na usiniite bibi yako. Mimi si bibi yako.
Tuko na watoto na wewe.
Kuna kile pale.
Yule wachana na yeye.
Wewe usiniite kile. Ile gunia yako iko pale ndio bibi yako.
Naomba wachana na yule. Sawa sawa.
Gunia ni wewe na watu wa kwenu kwenda huko.
Bibi yangu, nakuomba.
Songeni hivi, songa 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 hivi.
Makosa yalishafanyika. Nakubali makosa yangu, nakubali mapungufu yangu yale niliyofanya. Wewe ndiye mke wangu wa halali na wewe ndiye niliyepata naye watoto. Na ningeomba kwa sababu mambo yenye mama alikuwa amefanya ilikuwa nje ya uwezo wangu na haikuwa kwa mapenzi yangu.
Haukuwa unapenda.
Sikuwa napenda. Naomba mbele ya Mungu na kuomba kwa dhati na kuomba Mola
Kwani msamaha iishi?
Madhe wewe na huyu mwenye unasema hapa mtoto wako utajua mjui.
Moliwa Maulana Maanani kutoka kwenye kivungu, kutoka ndani, kutoka mfunguni wa roho
Nyamaza,
Daniel.
yako, naomba unisamehe.
nyamaza sasa, hizo zimekuwa mingi sana. Na ninakwambia sikusamehei.
Naomba unisamehe.
Hata ulie ulie damu sikusamehei.
Wewe ndio mama ya watoto wangu.
Hapana, sikusamehei. Hata watoto hutawahi waona. Usi mlisema ni sura mbaya. Endeni mkazae wenye mtazaa tuone.
Madhe,
Sweetheart.
Hapana.
sikiza tu, unaona mzee amekubali.
Sweetheart. Wewe ndiye napenda.
Si airport hakuwa anakubembeleza hivi. Wewe pia usikia tu ni dawa.
Nakuomba tafadhali.
hata unaweza ona change.
Wewe si uone pia, wewe si uone change.
Na wewe nimekosa watu wa kuita sweetheart.
Sitaki. Hapana.
Sweetheart.
Sitaki kusikia kwanza hiyo maneno.
Wewe ndiwe napenda.
So unasikia saizi mama yake anaongea na asikii mama yake.
Hapana.
Inamaanisha amebadilika.
Nakuomba.
Saa hizi unaona hata asikizi mama yake.
Asikizi mama yake.
Tafadhali. Nakuomba.
Amebadilika.
Inaweza kuwa ni dakika tu hii tu arudi tena arudi kwa mfuko wa mama
Sio, hapana, sio dakika hii.
Hapana,
yake.
Unajua, unakumbuka tukiwa airport ukaniambia nifanye vile nafanya urudiane na ndoa yako.
hapana.
Yeah, ndio.
So ulikuwa unataka hivyo?
Na mimi niko tayari.
Na saa hii nimefanya vile nimefanya, nimekurudishia ndoa
Narudia.
Urudiane.
yako, utaki.
Uwe hutaki.
Mimi mwenyewe nimekubali makosa yangu.
Najua ni makasiriko.
Sasa nitajuaje huyu mwanaume anaongea ukweli?
Naomba makosa yangu.
Mimi
Niamini mimi.
Naongea ukweli kwa sababu
amini, amini.
Unajua nimetoka na kupanga.
Kila kitu ni kuamini.
Niomba msamaha.
Si unasikia huyu mwanamke madainilo?
rafiki yangu, angalia rafiki yangu.
Mwachane na yeye.
Huyo wachana naye.
Yeye mwache tu aongee.
Huyo hatuwezi tengeneza maisha na yeye.
Yeye mwache. Sawa?
Maisha natengeneza mimi na wewe.
Daktari, nipe hiyo.
Wewe mwache tu.
Tafadhali.
Wewe usijali.
Ndio nakuomba, tafadhali.
Sawa?
Sasa
Tukae na wewe tutengeneze maisha yetu. Hata mimi mwenyewe naomba tuanze maisha, na nataka nikufungulie biashara, nikupatie pesa ufungue biashara, uanze kukaa na watoto, tukae na watoto pamoja, tulee
Watu wanaanzaga maisha na watu kama hao.
watoto wangu achana nao, Kenya wanakulaga mnajua.
watoto wetu. Najua nilikosa, najua nilifanya makosa, na wakati ule hata mimi mwenyewe sikuelewa nini yenye ilikuwa inafanyika.
Wanaanza maisha. Sasa wewe mwanaume mkubwa unatupa watoto.
Tumeshajua. Si haikuwa kupenda kwangu, my dear, dearest.
Kwani mama yako ndiye alizaa?
Mama yangu ndiye alinifanyia mazinga umbwe, sikuwa najua. Ndio wakati huu nimeomba daktari afanye kila jitihada
Saa hii uko sawa?
Hajakuwa sawa.
ndiye akuleta, na amekuleta. Ndio maana nakuomba msamaha kwa dhati kutoka kwenye kifungu cha moyo wangu, na kuomba radhi tafadhali mbele ya Mwenyezi Mungu. You see, honey,
Nitafikiria.
Si kufikiria.
Nitafikiria, achana na mimi, nikae maisha yangu na watoto wangu.
Mimi nakupenda.
Asali imeletwa kwa boma sasa.
Nakupenda.
Hatuna mahali pa kukaa, kukaliki.
Kwa roho na dhati ya moyo wangu.
Mimi usinipende, napendwa na Yesu.
You see.
Sitaki kupendwa na wewe.
Hata mimi nakupenda kama bibi yangu.
Usinipende.
Achana na mama mother-in-law wako.
Please. Wachana na mama.
Hawa mama ndio wanaharibu boma.
Huoni vyenye wanafanya?
Mimi nakuomba.
Na kama mimi nimekuja hapa nimetafuta njia murudiane na bwana yako kwa sababu haukuwa na makosa.
Wachana nao. Huyu tumekuwa naye sana.
Na ni huyu mama alifanya uchawi kwa sababu alisema ulikataa kufanya uchawi wenye anakuambia.
Na mimi haikuwa kupenda kwangu.
Wachana na wao. Saa hii focus
Nisikilize kwa ndoa yako. Sasa mimi niko tayari urudi, tuanze maisha pamoja na nitakufungulia hata biashara. Urudi kwa nyumba yako, utulie pamoja na watoto. Sawa sawa?
Okay. Sasa kama unamaanisha, wacha nione kama uko serious. Number one, toa mama yako kwa boma yangu. Namba two, toa hii kinyangalika yako kwa hiyo boma. Sawa.
Ndio.
Sasa mimi kutoka kwa hii boma ndio mambo ya mwisho kabisa.
Ukishatoa hawa watu, sasa mimi nitarudi vizuri. Kwa sababu siwezi kaa na huyu mama yako kwa boma moja.
Sawa sawa.
Huyu nitampika na nyungu juu alinifanyia madharau
Nimesikia.
Sasa
Sawa sawa.
mingi sana.
unasikia venye nadharauliwa?
Bro, mama yako ako na nyumba?
Ako na nyumba yake.
Na nyumba mzuri.
Nyumba mzuri.
Aende kwake.
Siendi, mimi nakaa na Daniel.
Niko tayari. My dear.
Siwezi kaa na mama yako.
My dear.
Siwezi kaa na mama yako.
Sikiliza nikueleze, sikilia nikueleze.
Basi wacha tuone.
Your request is my command. Mama anaenda kutoka kwa hiyo nyumba.
Good, good.
Asali ishaingia huku
Anaenda
Very good,
sasa,
kwake, anaenda
very good, very good, very
hakuna
kwake.
good.
condition.
Hiyo nyumba
Very good.
Huwezi nisemea
ni yako, watoto wako na mimi. Ndio anaenda kwa, ako na nyumba.
Si mama ako na nyumba. Si ati anaenda kulala nje.
Nilimjengea nyumba iko huko.
Aende kwake.
So mama anaenda kutoka kwa hiyo nyumba leo, anasafiri kurudi kwa nyumba yake.
Sasa ndio umeanza kufikiria kama mwanaume.
Mimi, wewe na watoto ndio wanataka kubaki kwa hivyo.
Na huyu ndio amekwambia.
So huyo sasa mama ndiye alikuwa na yeye,
Huyu hata anafaa wekwe gunia atupwe na huko.
wewe.
atashughulika na yeye.
Wewe.
Nilivyokueleza rafiki yangu, simjui na sijawahi muona, enda kaa naye kwa nyumba yangu.
Wewe.
Na kama unataka niendelee kukusaidia mama, kama unataka nikusaidie usaidizi wangu, hakikisha huyu ametoka kwa nyumba yako na uachane na yeye na mambo mengine mko na yeye, la sivyo usaidizi wangu kwako hakuna ndururu hata shilingi.
Uchawi wa
Na nimeshasema,
Hivyo itakuwa hivyo.
Tumefikishana hapo sasa.
nimeshasema
Itakuwa hivyo.
Tumefikishana waende.
huyu atoke kwa nyumba yako, usaidizi wangu utaona.
Itakuwa hivyo. Muende, sitaki hata kuwaona.
Hata kama ni gari nitakununulia, na gari yenye nataka kununulia bibi yangu next week. Huyu akitoka kwa nyumba yako na wewe urudi kwako,
Hata afadhali uniambie
next week.
vile vile wewe utapanda gari.
kitu next week.
Ala.
Huyu lazima gari, ameteseka kwa muda mrefu, gari anaipata. Na wacha nimwambie vile
Akiteseka alikuwa wapi?
Hiyo mateso yote ni mama yako amelete, hata adabu hana, muone huyu mama.
tulivyokuwa tunapendana, huyu wacha nikupe dawa na siri, she is my kismet.
Leo umeongea mpaka na
Huyu ndio barafu ya moyo wangu,
Sasa
hizo barafu zitayeyuka.
my kismet.
madam, I believe umesamea bwana yako.
Tafadhali.
Kama atafanya vile umetaka, umsamehe.
Na next week gari.
Lakini sirudi, kwanza afanye hizo vitu nimemwambia. Na
Atafanya.
Mama anatoka kwa nyumba leo,
hiyo nyumba ifanyiwe maombi.
Anaendesha gari ashaiona gari wapi?
leo anatoka kwa nyumba leo,
Na anazioneanga kwa barabara.
Usijali, bora niko na mikono.
anaenda kwake. Nitakuwa namsaidia akiwa kwake.
Daktari. Daktari, hapa mambo imekuwa settled.
Yes.
Tafadhali kaeni chini.
Asante. Keti.
Mwana bibi wa nyumba unaitwa nani?
Vero.
Veronica ameambia bwana yake kama anataka arudi kwa nyumba, mama aondoke kwa nyumba yake kwa sababu ako na nyumba.
Yes. Arudi ushago.
Aende yeye kwake.
Ndio.
Na huyu na achane na huyu mwanamke.
Ndio.
Ndiye atarudi na amletee watoto wake.
Ndio.
Na kijana Daniel ameambia mama yake akiachana na vitu anafanya ataendelea kumsaidia. Lakini akiendelea na vitu anafanya hakuna usaidizi atakuwa anapata. Hapo mimi nimeona Mr. Daniel is very right. Kama mimi guys, ama nyinyi mnaweza tuambia, are you think is Mr. Daniel right? Ama afanye aache mamake akae kwa hiyo nyumba na bado amejengewa nyumba yake, ametoka kwa nyumba yake na anakuja kupigana hii ya mwanamke mwingine. That is not good.
Hiyo ni kitu mzuri, kitu umefikiria hivyo ni kitu mzuri.
Asante.
Unaona hiyo maamuzi yenye umeamua.
Asante. Ndio.
Si mama kuna nyumba yake.
Kabisa, tena kubwa.
Sawa. Madhe, sasa wewe ufanye hivi, rudi kwa nyumba yako.
Ndio.
Wachia kijana nyumba yake afanye kile anataka kwa nyumba yake.
Ndio.
Juu nyumba ni yake, nyumba sio yako. Na mtoto wa mganga arudi kwa baba yake.
Daktari,
Yes.
Ndio.
sasa tufanye nini tena?
Mimi kitu nitafanya kwa sasa hizi, Kuna kitu ambaye tunafaa tuendelee nayo.
Ndio.
Huyu mwanamke kama hajaenda bado tuko naye na mambo. Nataka nilete bwana yake. Juu ana bwana.
Daktari, mlete.
Huyu ako na bwana. Sasa bwana yake tunamleta tu saa hii.
Mlete daktari.
Yes. Arigidi.